Hey, mambo vipi? Karibu sana katika YouTube channel yangu. Nadhani video hii ya leo inajieleza nini ambacho tunakwenda kukiangalia. Ni hii 5G Smartbox kutoka Airtel, ndio kitu ambacho leo tutakwenda kukizungumzia katika video hii, lakini sio kukizungumzia tu, bali tutakwenda kufungua box yetu hii kwa mara ya kwanza mimi na wewe katika video hii ya leo, na yale maswali yote ambayo ulikuwa ukiniuliza katika video iliyopita tulipokuwa tunaizungumzia hii 5G Smartbox kutoka Airtel, basi majibu yote utaweza kuyapata katika video hii ya leo. So achilia hii ambayo tayari ipo hapa, unaona inafanya kazi, utaweza kufahamu je, hivi vitu ambavyo unaviona vinapatikana ndani ya hii boxi ama vinapatikana wapi? Na je, kama vinapatikana ndani ya hii boxi, kitu gani kingine ambacho kimo ndani ya hii boxi? Lakini pia vipi ambavyo tunaweza kuconnect na kuwasha kwa mara ya kwanza na kuweza kuona inavyofanya kazi na kuweza kuona vitu mbalimbali ambavyo utatakiwa kuweza kuzingatia katika kutumia kwako hii 5G Smartbox ya Airtel. So moja kwa moja tuweke pembeni hii ambayo tayari inafanya kazi hapa, na sisi tufungue box yetu hapa. Okay, hii tuliweza kufungua katika video ya mwanzo. Nadhani wengi wetu tumeangalia ile video ya mwanzo, watu waliweza kuipenda sana ile video, ikionyesha kuwa watu wengi wanahitaji kuweza kufahamu jinsi gani ambavyo hii Smartbox 5G router kutoka Airtel inavyoweza kufanya kazi na vifurushi vyake vikoje, bei zake zikoje, na vipi ambavyo utaweza kuitumia, kuna kitu gani na gani ambacho unatakiwa uzingatie katika matumizi yako, ina faida gani na hasara gani. So tutaweza kuangalia pia leo katika video hii kwa kuweza kuifungua na kuona kilichomo ndani ya boksi hii. So moja kwa moja boksi hii kama inavyoonekana hapa, tutakwenda kuifungua, na jinsi ya kuifungua simple tu. Njoo zako katika hii sehemu hapa iliyoandikwa hivi, utaona hapa inafunguka kama hivi, kisha unaona huku weka kuwe chini, then hapa ndio juu. So utakuwa na uwezo wa kufungua simple tu, usitumie nguvu, fanya kama hivi ambavyo nimekuelekeza. Baada ya hapo, unaona kumbe hii hapa inapatikana katika hii box, na ndo router yenyewe ambayo inaitwa 5G Smartbox Router kutoka Airtel. So kitu gani kingine ambacho kinapatikana? Je, hiki ambacho nakiona hapa chini ni kitu gani? Okay, wacha tuweze kufungua. Kuna vitu vimejificha huku, unaweza kuvifungua kwa kuvuta hii. Unaona kuna kitu hapa, kuna huu waya Ethernet cable, nitakuonyesha hapa ambapo unatumika katika hii router. Okay, wacha tuweke pembeni. Lakini pia kuna huu waya mweusi hapa, huu ni waya wa chaji, nitakuonyesha wapi ambapo unachomeka, kwa sababu router yako inatakiwa iwe na chaji ili kuweza kugawa ile internet. So wacha tuweke pembeni nao. Then kuna hichi kibox kingine ndani ya hili box kubwa, na box hii ndani yake tukifungua tunakuta kuna hiki hapa ambacho nakiona, hichi ni power bank ambayo unapatiwa. Power bank hii ina uwezo wa kuhimili vishindo, lakini pia ina uwezo wa kuchukua masaa takriban 8 kuweza kukaa na umeme. Kwa hiyo hata umeme ukizimwa, una uwezo wa kutumia hii power bank yako zaidi ya masaa 6 kuweza kuwa online ama kuweza kutumia internet ambayo itapatikana katika router yako. Kama unavyoona hapa sasa hivi mimi haipo katika umeme, just natumia hii power bank tu hapa. So ndo power bank nitakwenda kuonyesha wapi ambapo unachomeka na vipi ambavyo inatumika, wapi ambapo unawashia, nitakuonyesha muda si mrefu. So ukiachilia hivi vitu ambavyo tumevitoa hapa, ukiangalia humu ndani pia kuna karatasi hii, maelezo kuhusiana na hii power bank, unaweza kuyapitia pia. Okay. Then tunakuja katika hii smart box yetu, acha tuweze kuitoa. Unaona smart box yetu inaonekana hivi. Hii ndo router yetu, tutakwenda kuona the way ambavyo inafanya kazi, jinsi ambavyo inatumika, kitu gani na gani unatakiwa ukizingatie. Je, kitu hiki kikionekana kinaashiria nini? Tutaenda kuona vitu vyote hivyo. Okay? So acha tuweze kuweka hapa. Then pia kutakuwa na hichi kikaratasi. Kikaratasi hiki utapatiwa IP address, lakini pia utapatiwa namba ya chip, namba ya line ambayo utaweza kuitumia katika hiyo router kwa ajili ya kujiunga na hiyo bando la mwezi kulingana na kifurushi ambacho utajiunga kulingana na bajeti yako.
Lakini pia laini hiyo itakuwa ni tofauti na laini za kawaida za Airtel. So inapotumika laini hiyo inayopatikana katika router, hutakuwa na uwezo wa kutumia kama inavyotumika laini ya kawaida. Zingatia kitu hicho. So hata ukinunua hii Smartbox router, ukisema utoe ile chip ya laini yako kuingiza katika simu ili uweze kuendelea kutumia hiyo bando, basi hautaweza kufanya hivyo. Tayari zimesajiliwa special kwa ajili ya hizi Smartbox. So hii unaona hivi ambavyo inaonekana hapa. Okay. Hii unapatiwa na Airtel utakapoenda kununua hii Smartbox. Ina namba ya simu, ina namba ya hiyo line, I mean namba ya router, lakini pia ina IP address, na huku chini kuna namba za kuweza kujiunga kifurushi endapo kitamaliza. Wale ambao wanauliza jinsi gani ya kuweza kuunganisha kifurushi kitakapoisha ama utakapochukua hiyo, basi itakwenda kuelezana muda sio mrefu vipi ambavyo utaweza kufanya, kwa sababu huwezi kutumia laini hii hii kuingiza pesa katika Airtel Money ili kuweza kununua kifurushi. Lazima kuna njia upitie, kwa nitakwenda kuelezea muda sio mrefu katika video hii hii. So achilia hii karatasi hapa ambayo pia inabanduka, unaweza ukabandua ukaibandika katika router yako kama hivi ambavyo unaona ya kwangu hapa nimebandika ili isiweze kupotea. Okay? Unaweza kufanya hivyo, lakini ikitokea bahati mbaya imepotea, hamna shida, information zilizomo humu una uwezo wa kuzipata hata katika smart box yako kwa kupitia huku chini, lakini pia kwa kupitia katika interface. So wacha tuweke pembeni hii, then tufunge box yetu na tuiondoe hapa, hatuna shida nayo tena box hii. Wacha tuingie katika smart box yetu tuangalie sasa jinsi ambavyo inavyofanya kazi. Okay, box yetu wacha tuweke huku. Nimekwambia pia utakaponunua hakikisha umepewa na hiyo line ambayo utaingiza katika hii router hapa. Utapewa chip line ya kawaida tu kama hivi, lakini ipo tofauti kama nilivyotangulia kusema na ile line ya Airtel ya kawaida. Hii ipo special kwa ajili ya hii router, na unaweza kutumia katika 5G smart box yoyote ile, lakini iwe ni hii ambayo zinatumika katika hizi smart box. So nitakuonyesha hapa ambapo naingiza hii line muda si mrefu. Okay, sasa hii smart box ukiangalia kuna vitu kadhaa ambavyo vya kuzingatia. Hapa ni mbele. Hapa kuna hizi dot dot ambazo sasa hivi haziwaki. Huku ilikuwa tayari zinawaka na uliona pale rangi kijani zinaonekana, lakini hizi bado hatujaunganisha na umeme na hatujatia line, na ndio maana haziwaki. So ya kwanza hii itakuwa ni ya kuonesha mnara. Utaona mnara hapo ukipanda, kama uko strong utaona rangi kijani inawaka, lakini kama utakuwa upo weak utaona blue, kama utakuwa unasumbua zaidi utaona nyekundu. Kisha hapa chini kuna 5G. Sio sehemu zote katika nchi yetu ya Tanzania kunapatikana 5G ya Airtel. Kuna baadhi ya maeneo tu. Kwa hiyo kama upo katika maeneo hayo itaweza kupanda hapa na utaona rangi ya kijani inawaka. Lakini kama upo katika maeneo ambayo inapanda 4G ya Airtel, hii ya 5G haitowaka, itawaka hii ya 4G. Lakini hapa hii dot nyingine inaonyesha mnara kuwa tayari wifi imewaka, ipo wazi, unaweza kuconnect na device zako. Utaona rangi kijani inawaka. Nitakwenda kuonesha muda sio mrefu utakapowasha hii smart box hapa. Pia kuna hii ikionyesha tayari smart box yako inawaka, itaonekana rangi ya kijani. Kwa sasa haziwaki rangi yoyote hapa. So huku ni mbele, lakini pia ukiangalia huku nyuma kuna hizi poti. Kuna hii poti ya chini kabisa ni ya chaji. Kuna huu waya wa chaji ambao tulipatiwa, unaona, unaweza kuja hapo kuchomeka kama hivi, then ukachomeka katika umeme na tayari utakuwa na uwezo wa kutumia hii smart box yako moja kwa moja kwa kupitia katika umeme unaotoka katika socket. Lakini pia ukiachilia kuchomeka hii hapa kwa chaji wako, unaweza kuchomeka pia hii power bank hapa hapa ambapo ulikuwa unachomeka waya wa chaji kwa power bank hii hapa kama hivi, na then utawasha power bank yako hapa kama hivi, unaona. Na power bank ukiwasha inakuonyesha huku kuna hizi icon mbili, kuna hii ambayo inawaka sasa hivi rangi ya blue, tayari inaonyesha kuwa power bank inafanya kazi, lakini hii huku itaonyesha wakati ambapo unaichaji hii power bank. Vipi unachaji? Kwa kupitia huu waya mweusi. Kuna sehemu katika hii power bank hapa ya kuweza kuchajia. Ukigeuza hapo unaona kuna hii poti, utachomeka hapa waya wako huu mweusi, utakuwa unachajia. Una uwezo pia wa kutumia hii smart box yako ikiwa waya huu mweusi umechomeka kwenye socket, moja kwa moja inaleta umeme katika power bank, alafu power bank inapeleka katika smart box. So unaweza kufanya hivyo. Okay, so ukiachilia poti hii ambayo inapeleka umeme katika smart box yetu. Hii router yetu hapa, ukiangalia sasa hivi inawaka, umeona kuna hizi green mbili zinaonekana hapa. Kwa vile hatujaweka line, unaona inawaka nyekundu kwa sababu hatujachomeka line, mnara unawaka mwekundu hapa. Lakini hapa 4G pia itawaka endapo tutaingiza line. Muda si mrefu nitakuonesha okay, wapi ambapo utaingiza line, utaona sasa hivi hapa. So acha tuweze kuchomoa kwanza hii power bank na tuweze kuizima. Okay. Then ukiachilia poti hii ya chaji, kuna hizi ambazo hizi utatumia hii Ethernet cable kuweza kuchomeka na device zako moja kwa moja, ukatumia wired instead ya kutumia wifi ukatumia wire na kuchomeka katika device zako. Nadhani tunajua umuhimu wa wire na utofauti uliopo kati ya wire na wifi katika matumizi, hata katika spidi. Kama unafuatilia YouTube channel yangu tayari utakuwa unafahamu vitu vyote hivyo. Kama bado, basi ningekushauri ujiunge na wewe katika WhatsApp channel yangu, lakini pia usubscribe YouTube channel yangu ili kuweza kujifunza siku baada ya siku kupitia video ambazo nakuwa na upload hapa. So waya huu unatoka ni mmoja, lakini hapa kuna port tatu, maana yake unaweza kutafuta waya nyingine pia ukawa una connect na device zako nyingine tatu, ukaunganisha kwa waya, ukawa unatoa internet kwa kupitia huu waya wa Ethernet. So ukiachilia hizi poti hapa, pia kuna huku chini kuna hichi kikaratasi hichi kina information fulani, okay. So hapa nimegeuza juu chini, chini juu. Kuna hichi kikaratasi ambacho kinakupa information mbalimbali. Unakuta kuna model ya hiyo router yako, lakini pia unakuta kuna password ya hii wifi itakayokuwa inatoka huku kuconnect na simu yako. Itakubidi uingize password hiyo kwa mara ya kwanza kabla ya kwenda kubadilisha na kuweka password yako mwenyewe unayohitaji. Unaweza kufanya hivyo, nitakuja kufahamisheni. Lakini pia kuna jina la hiyo wifi utaiona ikiwa inasoma utakapoiwasha hii smart box router. Lakini pia kuna email, kuna mark, unaziona hapa ni vitu vya siri kidogo, natakiwa pia uweze kuhide, mtu mwingine asiweze kuvipata, inaweza kuwa issue mtu mwingine akivipata. Lakini pia kuna password na username za kuingia katika interface ya router hii ambayo default inakuwa admin admin. So huku nyuma hichi kikaratasi hapa ama hichi kiplastiki ni kitu muhimu sana kwa sababu imekusanya vitu mbalimbali ambavyo ni muhimu kwa ajili ya hii smart box yako. Kuna vitu ambavyo utavifanya baadaye vitakuhitaji kuweza kuingiza, utakuja utavifuata huku. Tutakwenda kukuonesha kitu gani na gani. So baada ya hapo nadhani tayari tumeweza kuona vitu kadhaa hapa. Kuna hii ya kuashia, utakliki hapa kuweza kuwasha hii smart box yako. Lakini pia ukiachilia hii ya kuashia hapa, kuna hiki ambacho kinafunguka ki plastic, utafungua na hapo utaona kuna vitu kadhaa. Hapa kuna sehemu ya kutilia line. So mfano acha nichukue line yangu niingize hapa. Unaonyeshwa jinsi gani ya kuingiza hii line. So utaangalia hapa unaingizaje hii line, then utaingiza, utaiclick kama hivi, itakuonyesha kama tayari imekaa ama ulivyoingiza sivyo. Kama mimi nimeingiza sivyo hivi, so nimeitoa. Okay, acha niweke hivi, bado inakataa, maana yake inaingiza sivyo. Kuhakikisha umeingiza sahihi na kuonyesha hapa. Okay, sasa hivi nadhani utaipata vizuri. Ya, imekaa sasa hivi, kwa tayari nimeshachomeka line yangu. Tafunga hichi, lakini kabla ya kufunga hapa kuna hichi kiduara hichi kinatumika kuweza kureset hii smart box yako. Kuna issue za network zikijitokeza, unaweza ukawapigia Airtel wakakwambia jaribu kureset hiyo smart box yako, chukua pini. Hapa kuna hichi kiduara kidogo, unakuja una click, unakuja unabinya hapa kwa hiyo pini yako. Kwa hiyo utabinya kama sekunde kadhaa 5 hivi, kwa hiyo kitajireset. Baada ya kujireset utaona kimekuja katika hali yake ya default kama ulivyopatiwa kule katika maduka ya Airtel, na utaanza kwa kurekebisha kwa kuweka password yako mwenyewe ya hiyo wifi yako, lakini pia kwa kuweka jina la hiyo wifi yako ambalo unahitaji kuliweka na kuondoa yale ambayo yanakuja ambayo ni default baada ya kureset. So baada ya hapo nadhani vitu ambavyo tumeviangalia hapa vitakufanya wewe kuweza kuitumia tayari hii smart box yako, na ni vitu ambavyo unatakiwa uvielewe kwa kuanzia. So acha tuweze kuiwasha sasa, tuchukue power bank, tutumie power bank, tuchomeke power bank yetu. Okay, tuwashe power bank.
Okay, tayari power bank inawaka na tayari hii inawaka hapa kama unavyoona. Line tumeshatia, itatuonesha hapa sasa hivi network ikoje, lakini line niliyotia bado haina kifurushi, so unaweza ukaona the way ambavyo inaonekana hapa. So ukiachilia hapo, labda nikufahamishe baadhi ya vitu jinsi gani ambavyo utaweza kujiunga kununua kifurushi cha hiyo router yako ni kuweza kutumia line yako ya Airtel nyingine ambayo unaitumia kwa mawasiliano ya kawaida, ama kutafuta mtu ambaye ana line ya Airtel na kumwomba uweke hela yako ya hicho kifurushi, mfano 70,000, kifurushi cha 70,000 ama kifurushi cha 100,000 na kitu. Unaweza ukaweka hiyo hela katika Airtel Money ya huyo mtu na yeye akaweza kukununulia kwa kwenda katika menu ya nyota 149 nyota 99 reli, na itakupeleka utaweza kuona menu ya kuweza kwenda kununua kifurushi na utanunua, hakuna makato yote ambayo utakatwa. So hiyo ndo smart box ya Airtel inavyofanya kazi, na internet iko vizuri tu, japokuwa ikitokea network ya sehemu uliopo sio nzuri, basi na internet inakuwa inapungua speed. Na jinsi inavyofanya kazi hii internet inakuwa inagawanya kama device zako tano, maana yake kama inatoa MB 5 per second, kila device itachukua MB 1. Sio device zote zitachukua MB 5 5, no, kila device itachukua MB 1. Lakini pia kama ikiwa inatoa chini ya hapo, basi itachukuliwa KB KB kwa kila device ambayo inatumia hiyo internet kwa muda huo. Kitu kingine ambacho nimekisahau unachotakiwa kukifahamu ni kitu gani? Nadhani vitu vingi tumeshaviongelea, labda kama kuna kitu ambacho unahitaji kuweza kufahamu, kukijua kutokana na hii smart box ya Airtel 5G, labda uweze kuniuliza na mimi nitaweza kukujibu katika comment. Lakini pia kama utahitaji kuweza kutengenezea video wa hilo jambo ambalo unahitaji kulifahamu, naweza kufanya hivyo. Naona sasa hivi inawaka zote green kasoro hii 5G, kwa sababu hakuna 5G hapa nilipo. So nitakapoenda sehemu yenye 5G basi nayo itaonekana rangi kijani hapa. Okay? Leo tuishie hapa katika video hii, tusifanye video kuwa refu sana hadi kuweza kuwachosha nyinyi watazamaji. Lakini kama una maswali yoyote kuhusiana na hii 5G Smartbox router kutoka Airtel, unaweza kuniuliza katika sehemu ya comment. Tukutane katika video ijayo, tutakuja kuingia katika interface yetu hii ya router na kuona jinsi gani ambavyo tunaweza kubadilisha password ama kubadilisha jina la wifi yako ambayo itakuwa inasoma pale katika hii router yako. Kwa mfano, utakapofungua simu yako itakubidi uweze kuingia katika wifi na kuconnect na hii wifi inayotokana na hii router yako. So lile jina ambalo lina display pale tutaweza kuliandika na kuweza kuconnect na device yetu. Nitakuja kuonyesha jinsi ya kuweza kufanya hivyo katika video ambayo inafuata, lakini pia namna gani ya kuweza kufahamu vitu mbalimbali ambavyo vinapatikana katika hiyo interface ya router yako. So sina la ziada kwa leo, asante sana. Like video hii, subscribe YouTube channel yangu kama bado hujasubscribe. Una maoni yoyote, maswali yoyote, sehemu ya comment ipo, unaweza ukajiachia hapo kwa kuweza kuweka maoni yako ama maswali yako na nikaweza kukusaidia ama tukaweza kushare ushauri. Asante sana, tukutane wakati mwingine.